Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Moja ya vichocheo vikubwa vya udhalilishaji wa wanawake na watoto, Mheshimiwa Spika, ni picha za ngono zilizoko katika mitandao. Nchi za Arabuni zimefanikiwa kuzuia kitu wanachoita Uniform Resource Locators URL ili picha za ngono zisionekane katika nchi ile. Je, serikali haichukui hatua sasa kuzuia picha za ngono kuonekana katika mitandao yetu ya simu ili kuokoa vijana wetu?
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba niongezee maelezo kidogo kwenye swali lililoulizwa na ndugu Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni. Mheshimiwa Spika, katika maendeleo ya TEHAMA, moja ya changamoto kubwa tunayoipata ni udhibiti huo wa baadhi ya taarifa ambazo kwa kweli zinamomonyoa utamaduni na maadili ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kupitia TCRA tumeongeza uwekezaji mkubwa na sasa tuko katika hatua za mwisho za kuongeza nguvu ya kudhibiti movement ya picha kama hizo kwa kuweka gateways. Uwekezaji huu ukikamilika na ufungaji wa mifumo hii ukikamilika, hili jambo tutakuwa tumelidhibiti kwa kiwango kikubwa. Lakini Mheshimiwa Spika, nilithibitishie bunge lako, tunao uwezo mpaka sasa wa kufuatilia na kujua nani anasambaza picha chafu. Kwa hiyo nitoe tahadhari kwa watu ambao wanatumiwa picha. Njia rahisi, ukitumiwa picha chafu usimtumie mtu, ni bora ukaifuta, kwa sababu ukimtumia mtu mamlaka zina uwezo wa kujua nani kamtumia nani.